Kwa sasa katika mitandao habari ambayo imekuwa trending sana ni kuhusiana na kijana Majaliwa Jackson, kijana ambaye aliokoa wale ndugu zetu ambao walizama katika ziwa Victoria katika ajali ya ndege ambayo ilitokea Novemba 6 kule mkoani Kagera. Sasa mambo mengi sana yamezidi kuibuka, lakini hili kubwa zaidi ambalo limekuja limezidi kushangaza watu wengi. Bwana, rafiki zake Majaliwa wameanza kujitokeza na wakisema kwamba mbona kama Majaliwa anapata fedha peke yake au fursa peke yake, hali ya kuwa hakuwa peke yake katika uokozi, jambo ambalo limeleta gumzo pia katika mitandao na hata maoni ya watu mbalimbali yamekuwa yakikinzana katika hili. Nikasema si mbaya tujadili pamoja na wewe. Hii imeibuka baada ya Majaliwa kuweza pia kutinga pale bungeni katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alipokuwa amefika bungeni wabunge walimchangia kiasi cha shilingi 5,023,000, jambo ambalo limefanya wenzie wanaona kama fursa zinazidi kumwangukia kijana Jackson Majaliwa. Nikukumbushe tu kwamba Mheshimiwa Rais pia alitoa tamko Majaliwa aweze kupelekwa katika kitengo cha uokoaji kule apatiwe mafunzo, na amejinyakulia ajira kabisa. Sasa na pale pale tuliona alipewa fedha zaidi ya shilingi milioni 1, bungeni kaenda akapewa milioni 5. Kwa hiyo wenzio wanasema hapana, hakuwa peke yake. Kuna story ambayo nimeiona, kuna rafiki yake mmoja na Majaliwa, yeye alikuwa akielezea, credit kwa Mwananchi ambao nimeona wameielezea pale Instagram. Kijana yeye anaeleza jinsi ambavyo ndege ilikuja mpaka kuzama, mpaka baada ya kuiona inatua, kuja kuona ndege inatua ziwani, na mwisho wa siku anasema ilibidi wapande mtumbwi wao, na Majaliwa alikuwa ni mdogo kwa sababu hawezi kuendesha ule mtumbwi, akampa ile kasia awe anapiga, na hata walipofika eneo la tukio ikabidi wampe Majaliwa aweze kuwa anapiga ule mlango ili uweze kufunguka. Kwa hiyo si kwamba Majaliwa alifanya kazi peke yake, anadai kwamba walikuwa wako wanne. Inakuwa vipi Majaliwa sasa hivi fursa imekuwa yake, Majaliwa ndo amekuwa Majaliwa kama alivyojaliwa. Kwa hiyo kile kitendo kuna wenzie ambao wamekuwa wakiumia, wengine wanasema kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, wengine wamekuwa wana, kila mtu ana msemo wake. Sijajua kwa upande wako unalichukuliaje hili, ni sahihi na ni haki Majaliwa hichi anachokipata akaweze kushare na wenzie, au wewe unazungumziaje jambo hili? Tupe maoni yako, lakini pia wacha tupite na maoni ya baadhi ya wadau katika mtandao wa Instagram ambao pia jambo hili ni kama limekuwa lao, wakisema kweli bwana, haiwezekani Majaliwa, hapana bwana, wamwache Majaliwa na fedha zake. Sasa kila mtu amekuwa na mawazo yake, wacha tuyasome kwanza. Tukianza na comment ya huyu mmoja, alicomment akisema kwamba nyie mnadhani mzee aliutafuta uhuru wa Tanganyika peke yake? Ilikuwa ni timu. Siku zote kiongozi au mfanikishaji ndiyo kupewa sifa zote. Kubalini tu mambo yameshaisha, wakati mwingine kubali kuwa daraja. Huyu alitolea mfano wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anasema yeye ndiye alikuwa kiongozi wa watafuta uhuru, na ndio maana huwa tunasema kwamba alipigana Tanzania tupate uhuru. Kwa hiyo hata Majaliwa pia alikuwa na watu nyuma. Kwa hiyo basi msiumie sana kwa sababu ilikuwa ni timu. Nyie wengine mkubali mlikuwa tu daraja la kuweza kumvusha Majaliwa kusogea pale na ile kasia aweze kubomoa mlango. Huyu ndio maoni yake, amekaa hivyo. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba asanteni sana Mwananchi, hili swala lilikuwa linaniumiza sana roho, lakini nilikuwa sina pa kupazia sauti, ila kama mlinisikia vile nilikuwa nikijiuliza hivi, kwani hawa ndugu wengine wao walifanyaje? Hata kutajwa tu kwa majina yao kuwa walisaidia hakuna. Tatizo ni nini? Nikawa nakosa majibu. Lakini jana tuliona Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia Ackson Mwansasu aliweza pia kutoa shukrani na kwa baadhi ya wananchi wengine ambao walihusika kuokoa, ambao walishirikiana na kijana Majaliwa. Kwa katika hili pia tuliona waliweza kushukuriwa. Lakini kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba hii ni roho mbaya ya wazi kabisa. Pamoja na yote hapakuwa na haja ya kufanya jambo kama hili ili kuzuia au kudhoofisha riziki ya mtu. Roho mbaya ni kitu kibaya sana. Mungu alishamkadiria kijana Majaliwa kufanikiwa katika njia hiyo. Itoshe kusema mwenzetu wacha aendeleze maisha. Lakini pia kwa nini rubani amtaje Majaliwa peke yake? Tujifunze kuwa na subra katika maisha. Huyo alikuwa akitetea Majaliwa kuweza kupata mtonyo peke yake. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba ukikaa ukatafakari na kujiuliza, Aliyemwokoa Majaliwa ni nani baada ya kuzama majini alipopigwa na kamba? Majibu unayapata ni wenzake aliyokuwa nao. Majaliwa kama mzalendo awagawie wenzake waliomwokoa nao hata milioni moja moja, maana hao nao ndio mashujaa wa maisha yake. Tusingemjua kama wasingekuwa wao. Nikumbushe tu Majaliwa baada ya pale alipokuwa akifanya juhudi za kuweza kuvunja mlango na kuokoa wale abiria, hata yeye pia alikuja kujikuta akiwa hospitalini. Kwa hiyo alizama, wenzio wakamwokoa akamkimbiza hospitali. Kwa hiyo huyu alikuwa akisema kwamba hata naye pia aliokolewa, basi akawagawia wenzie kile kiasi cha fedha kitakachopatikana. Lakini mbali na hiyo comment, kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba hivi jamani, kwa nini watu roho ziwaume Majaliwa anapotajwa kama shujaa? Naona wanaibuka wengi hadi hair hostess nao eti ni mashujaa na sio Majaliwa. Ovyo kabisa bro, wewe tuliza tu koromeo, kapige makasia, next time jitahidi kuzimia. Huyu yeye alikuwa anamwambia yule aliyekuwa akifanya interview pale akisema kwamba jamani, na wao waangaliwe, Majaliwa hakuwa peke yake. Anasema kwamba bwana, wewe tatizo hukuzimia, ungezimia labda na wewe ungepata kitu chako. Kuna mwingine naye alicomment akasema kwamba tatizo lako wewe hukuzimia, ingawa ulisaidia, na usipende kukaa nyuma nyuma na kumtanguliza Majaliwa badala ya kutanguliza nuksi. Aisee, kuna watu komenti zao inabidi tu ucheke. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kaongea kwa uchungu kama Shabani Kaoneka. Ni hivi, Majaliwa ni kama Mandonga, akiokoa ni kama ameokoa na akiokolewa ni kama ameokoa. Imeisha hiyo, endeleeni kuanika dagaa, Mungu bado yupo, riziki yenu itaingia namna atakayo. Huyu yeye alihusisha yule aliyepigana na Mandonga, Shabani Kaoneka. Shabani akashinda, ila hakutrendi. Akaja kutrendi Mandonga ambaye amepigwa na fursa zinazidi kummiminikia Mandonga, lakini Shabani Kaoneka anaendelea kupiga debe pale Mbagala. Kwa Shabani Kaoneka anakuwa anaumia, yani kwa nini? Mbona mimi nilishinda sipati hizi fursa, sipati riziki, niliyempiga ndo ameweza kupitia katika mfano huo. Kwa jambo la Majaliwa limezidi kuwa kubwa, ila wenzake ni kama wameumizwa, nao pia wanatamani kupata chochote kitu, kwa sababu tunaona Majaliwa anazidi kushine sasa hivi mpaka warembo wanazidi kumfuata na kuambia. Kuna video moja ina trend Insta na kuambia Majaliwa yuko na mdada fulani hivi, alafu Majaliwa naye ana macho ya kiwizi. Anamtazama dada fulani hivi nini, akajamani Majaliwa sijui nini. Kwa pia na wao vile vitu wanavitaka, yani wanataka wanataka na wao pia waweze kujaliwa kama Majaliwa alivyojaliwa. Lakini wanasema kwamba siku zote riziki ya mja huwa anaipanga Mwenyezi Mungu. Yaweza kuwa pia wao walikuwa ni daraja tu waweze kufanikisha jambo hili, lakini mmoja ndiye ameweza kutokamo. Sijajua maoni yako, unalizungumziaje swala hili? Tupe maoni yako sehemu ya comment. Unadhani ni sahihi Majaliwa akaweze kuwagawia wenzie? Kuna mtu amesema hata walau milioni moja moja. Sasa walikuwa wanne, akiwagawia milioni moja moja atabakia na milioni 2 kwenye zile milioni 5 za jana, kwa sababu jana alipata milioni 5,023,000 na zile za nyuma ambazo walipewa kule kule Kagera. Kwa sijajua hili liko vipi, lakini maoni yako ni muhimu sana. Acha comment yako sehemu ya comment.